Miaka 6 baada ya nchi ya Kenya kuidhinisha ukuzaji wa pamba iliyoboreshwa aina ya BT, wakulima wengi katika kaunti ya Busia bado wanategemea msimu wa mvua ili kupanda na kuzalisha mmea huo muhimu. Wakulima wengi wa pamba katika kaunti ya Busia walikuwa wameacha kilimo cha mmea huo uliokuzwa kwa wingi miaka ya 90. Na wanasema pamba sasa haina mavuno ya kuridhisha mbali na kuwa na uhaba wa mbegu katika masoko.
Uzalishaji wa pamba ya kisasa uliidhinishwa mwaka 2020 baada ya Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama na Ubora wa Bidhaa kuridhishwa na usalama wa kibiolojia wa mbegu mpya kutokana na utafiti uliofanyika. Washikadau mbalimbali sasa wanajikakamua ili kupiga jeki jitihada za wakulima wanaokuza pamba hiyo ya kisasa na kutafuta suluhu kwa kero ya kucheleweshwa kuwasilishwa kwa mbegu zilizoboreshwa kwa wakulima ambazo huagizwa kutoka India. Maafisa wa Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Vyakula nchini, National Biosafety Authority, wamezuru mashamba ya wakulima wa pamba katika kaunti ya Busia msimu huu wa mvua na kuwashauri kukumbatia ukuzaji wa pamba iliyoboreshwa ya BT ili kupata mazao maradufu.
The BT cotton that was approved by National Biosafety Authority in 2020 is the best, and we have seen the data being given by the management here that the production of PT cotton compared to conventional cotton, there's a big difference. So we are encouraging Kenyan farmers to take up the BT cotton.
And that the yield per acre has increased from 200 kilos to 1,000. And I believe that industries, former industries that have collapsed, like Rivatex, and I believe Kicomi, which is yet to be revived, and Thika Millers have benefited a lot from this input of cotton. That means increased income for the farmers.
Wakizungumza baada ya kuzuru kiwanda cha pamba cha Mulwanda kilichoko katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, maafisa kutoka mamlaka hiyo wamesema kuwa kuzinduliwa kwa aina ya pamba ya BT kumewapa wakulima wa mmea huo faida baada ya kiwango cha uzalishaji kuongezeka kutoka kilo 300 hadi kilo 1000 kwa ekari moja.
So far we have seen very great improvement in terms of the production. The production has moved from 300 kilos per acre to more than 1,000 kilos per acre. What we are assuring the farmers is that the technology is safe. We have done the assessment as required by the law and the international standards. So we are encouraging farmers to adopt these technologies that are being approved by government, basically to improve their economic life.
Wakulima ambao wamekuwa katika kilimo hicho tangu miaka ya 90 wamekiri kuwa pamba ya kisasa ina mapato zaidi ikilinganishwa na ile ya asili iliyoshambuliwa mno na wadudu.
This one is giving us a very good production. In an acre, we are sure of getting about 800 kilograms to 1,000, which is so much good. And therefore, I want to call upon our farmers to take this product, this crop as a very good cash crop, which is more even better. To me, it's even better than sugarcane, because this one, it's in 4 months, you will have your yield ready for harvest, and the market is very much ready.
Afisa wa kilimo wa kaunti ya Busia amewashauri wakulima kuzingatia upanzi wa pamba hiyo iliyoboreshwa, kwani kando na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, inasaidia kudumisha hali bora na salama ya mazingira, kwani kiwango cha dawa inayonyunyizwa ni cha chini ikilinganishwa na ile ya asili.
And cotton is one of our flagship projects for our industrial park that is under construction. And the farmers have embraced the BT cotton. One, the pests do not attack as much as the conventional. Two, the yields have increased from 200 to 1,000 kg per acre.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.